Karibu ndani ya Ayo TV. Leo niko na mkurugenzi mtendaji wa benki ya Tanzania Commercial Bank, TCB, Adam Mihayo, na tutaongelea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na benki ya TCB, kikubwa ikiwa ni mafanikio katika kipindi cha robo mwaka 2024, lakini pia good news ni kwamba TCB wamekuletea kikoba na wenyewe wanakuambia toboa na kikoba, na tukiangalia siku hizi mambo ni digitali. Mkurugenzi, hongereni sana kwanza kwa mafanikio ambayo mmeyapata kwa mwaka 2024.
Tunashukuru, asante sana na karibuni sana Tanzania Commercial Bank.
Mkurugenzi, moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka kukifahamu ni katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka huu 2024, kama taarifa yenu inavyoonyesha, unaweza ukatuelezea ni mambo gani hasa yaliyochangia ongezeko la faida ya asilimia 35.8 baada ya makato ya kodi ukilinganisha na mwaka uliopita?
Nakushukuru, asante. Karibu sana Tanzania Commercial Bank. Kwa kweli tuna furaha sana kama Tanzania Commercial Bank, mafanikio ambayo tumeyapata kwenye robo ya kwanza ya mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, lakini hii ni matokeo ya utekelezaji wa mpango mkakati mpya ambao tumeweka kama bank kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ushindani kwenye soko, lakini pia tunakuja na bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji na matarajio ya wateja wetu. Lakini cha tatu pia ni kuhakikisha kwamba tunaboresha operational efficiency ya biashara yetu. Cha kwanza, mapato kwa kweli mwaka mpaka mwaka yamekuwa kwa karibu asilimia 30, na hiyo imechagizwa pia na kwamba tumefanya diversification ya biashara yetu. Zamani kulikuwa na utegemezi mkubwa sana wa mapato yanayotokana na riba, lakini sasa kutokana na uwekezaji tuliofanya kwenye teknolojia, lakini pia na maamuzi thabiti ambayo tuliyafanya kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji kwenye mali ambazo zinatuletea tija zaidi, na hiki ndio kimekuwa chanzo kikubwa zaidi ambacho kimefanya sasa ukiangalia robo ya kwanza ya mwaka huu na mwaka jana mapato ghafi yamekuwa kwa karibia asilimia 30. Kingine ambacho kwa kweli kinatufurahisha ni kwamba na hii ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunapunguza utegemezi wa mapato ya riba. Ukiangalia mapato yetu ya ada na kamisheni yamekuwa kwa karibia asilimia 50, ambacho ni kitu kizuri na kinaonyesha kwamba ule utegemezi sasa wa mapato ya riba unaendelea kupungua, na hiyo maana yake inamaanisha ni kwamba sustainability ya biashara yetu. Pia ukiangalia pia mapato yanayotokana na uuzaji wa fedha za kigeni mwaka hadi mwaka yamekuwa kwa karibia asilimia 100, ambacho pia ni kitu kizuri na inaendeleza pale pale pia kupunguza ule utegemezi wa mapato ya riba. Lakini kingine ambacho kwa kweli kimechangia kwa asilimia kubwa ni kwamba huu uwekezaji ambao tumeufanya kwenye TEHAMA, mifumo yetu ya kidijitali, umetusababisha sasa tuweze kumobilize amana kwa gharama ndogo ukilinganisha na mwaka jana. Kwa mfano gharama zetu za riba ambayo tunalipa kwenye amana zimekuwa kwa asilimia 8 peke yake. Kwa hiyo ukilinganisha na mapato ambayo yamekuwa kwa asilimia 30. Lakini pia tulifanya pia maamuzi mahususi kuhakikisha kwamba tunakuwa na discipline kwenye matumizi yetu. Kwa hiyo ukiangalia matumizi kwa robo ya kwanza ya mwaka huu ukilinganisha na robo ya kwanza ya mwaka jana yamekuwa kwa asilimia 7 peke yake. Kwa hiyo sasa ukifanya huo ulinganifu wa kwamba mapato yamekuwa kwa asilimia 30 lakini gharama zimeongezeka kwa asilimia 7 peke yake, unaona kabisa ni kwa nini tumeweza kutengeneza faida hii. Na cha mwisho pia ni kwamba katika robo hii ya kwanza ya mwaka tumeweza pia kukusanya hela kutokana na yale madeni ambayo tuliyafuta. Tumeweza kukusanya takriban bilioni 3.2 ukilinganisha na bilioni 1 ambayo tulikusanya katika robo ya kwanza ya mwaka jana. Kwa hiyo hii nayo imeenda moja kwa moja Kwenye faida ya mwaka huu. Na kwa kweli tumejipanga na idara ya mikopo tumefanya uboreshaji pale, tumeleta mkurugenzi mpya na tunaamini kwamba atatusaidia kuhakikisha kwamba risk management, quality ya risk management kwenye masuala ya mikopo inaongezeka, lakini pia na ukusanyaji wa madeni yale ambayo yalifutwa pia unaimarika, na ili uweze kuchagiza basi faida ya benki yetu. Asante.
Hongereni sana, ongezeko la asilimia 35.8 sio dogo. Na vipi kuhusu ongezeko la amana za wateja kwa asilimia 12 kufikia shilingi trilioni 1.1? Ni mipango gani au mkakati gani ambayo benki ilifanya ili kuwaaminisha wateja kwenu katika kipindi hiki ambacho tunakiongelea?
Nashukuru. Kwanza sisi kama taasisi ya umma, lakini sio hivyo tu, tuna wigo mpana wa matawi. Tuna matawi 82 ambapo inatufanya tuwe ni benki namba 3 kwa wingi wa matawi. Pia tumefanya kwa kweli uwekezaji mkubwa sana kwenye maeneo ya teknolojia. Tumeunganisha mifumo yetu na mifumo mbalimbali ya serikali kama GPG, mifumo ya ukusanyaji wa kodi, na tunaamini basi kupitia hizi capabilities tunaweza kuwavutia wateja wengi zaidi. Na kwa mfano tu nitoe mfano kwamba ushirikiano wetu na kampuni ya Vodacom kuja na hiyo product inaitwa M-Koba, ilitufanya tuweze kumobilize karibia bilioni 90. Kwa hiyo hii si hela ndogo, na hiyo pia imechangia sana kwa kweli ukuaji wa amana za wateja. Lakini pia kwa sababu ya wigo wetu mpana wa matawi, uwekezaji tuliofanya kwenye Teknohama, tumeweza pia kuvutia taasisi mbalimbali za umma kuja kufanya uwekezaji kwetu. Cha tatu ni kwamba pia tumefanya uamuzi mahususi kuhakikisha kwamba tunawasupport hawa wateja wafanya biashara wadogo na wakati, na tulifanya hivyo kwa sababu maalum kwamba hii ni engine ya ukuaji wa uchumi wetu. Sasa aina ya wateja hawa ni kwamba wanakuwa wana benki na sisi. Kwa hiyo hiyo nayo imetufanya tuvutie amana za kutosha kutoka kwa hawa wafanyabiashara wadogo na wakati.
Na kama ulivyosema kwamba hapo awali kwamba mna mpango wa kuongeza au mmekusudia kuongeza thamani kwa wafanyabiashara ndogo ndogo na za kati SMEs kukua kiuchumi. Labda mngetueleza ni mikakati gani ambayo sana sana nyie kama benki mmejiwekea ili kufanikisha hili, lakini pia ili nyinyi litawanufaishaje?
Nashukuru. So sekta hii ya SMEs, wafanyabiashara wa kati na wadogo, ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wetu. Takwimu zinaonyesha kwamba sekta hii inachangia takriban 30% ya ukuaji wa uchumi. Na sisi kama benki ya serikali tunavyoweka mipango yetu, tunaangalia priorities za serikali ni zipi. Na tuliona sekta hii kwa kweli ni mtambuka, ni segment muhimu sana na inagusa sectors mbalimbali. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba tukiweza kusupport hii sekta, maana yake tunamaanisha nini? Tunamaanisha nafasi za ajira, tunamaanisha wigo mpana wa ukusanyaji wa mapato wa serikali, maana yake na kuchagiza sasa shughuli za maendeleo moja kwa moja. Na naamini mmeshawahi kunisikia kwamba mwaka huu peke yake tumetenga takriban bilioni 300 na tunapanga kugusa wafanyabiashara 2000, na kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba impact pia kwenye biashara yetu itakuwa itabadilika. Tutakuwa na chanzo pia imara cha kumobilize ukwasi na tuweze kuwasupport Watanzania wengi zaidi. Na kwa kweli tunafurahi hata moja ya sababu kwamba robo ya kwanza ya mwaka huu tumefanya vizuri kwenye upande wa amana, kwenye upande wa mapato ghafi, ni kwa sababu ya uamuzi wetu mahususi wa kuhakikisha tunaisupport hii sekta ya SME na pia tunaona kabisa impact yake inayoenda kugusa ukuaji wa uchumi moja kwa moja. Inagusa sekta muhimu kama kilimo, construction. Kama mnavyojua Serikali ina execute flagship projects mbalimbali ambazo zina direct economic impact kwa nchi yetu, na sisi kama TCB kwa kweli tunajisikia faraja, tumeshiriki kwa ukaribu zaidi katika utekelezaji wa hii miradi mbalimbali ya kimaendeleo. SGR kwa mfano, tuna uhusiano mzuri na shirika la reli Tanzania, lakini pia ule mnyororo mzima wa thamani wa hiyo project tumeshiriki, wawe ni main contractor, lakini wale pia subcontractors tumekuwa tukiwa support kwenye mitaji, na tunaamini basi mchango wa TCB katika utekelezaji wa mradi huu muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu unaonekana wazi wazi.
Na hii kuiwezesha sasa hizi biashara ndogo ndogo kutanufaika kama nyinyi kama benki mtanufaikaje?
Kuna manufaa naweza kusema kama mawili. Moja ni kwamba ukiangalia biashara yetu imekuwa ikitegemea zaidi segment moja ya wateja binafsi. Takriban 70% ya biashara yetu imekuwa ikitegemea hiyo segment. Sasa hiyo nayo ina changamoto zake. Ina changamoto zake kwa sababu unakuwa umeweka mayai kwenye basket moja. Kwa hiyo ikitokea changamoto ambayo inaenda kuiathiri hiyo segment, basi ule ustahimilivu wa biashara inaweza ikawa ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba una aina moja ya wateja ambao pia mishahara labda haipitii kwako. Kwa hiyo unajikuta huko katika mazingira ambapo ule ukwasi unaupata kwa gharama kubwa zaidi. Lakini pia mapato ya kamisheni na ada na yenyewe huwezi ukayapata kama inavyotarajiwa, kwa sababu mishahara, kama mfano unakopesha wafanyakazi wa serikali afu mishahara haipiti kwako, basi hata ile miamala hawafanyi kwako. Kwa hiyo tukaona sasa pamoja na kwamba hii segment ya SME ina impact kubwa kwenye uchumi, lakini pia inaifanya biashara yetu iwe stahimilivu zaidi, kwa sababu unapunguza ule utegemezi wa segment moja, unaweka sasa na hii segment ya biashara, na ambao hawa wanakuwa wana benki na sisi, maana yake pia hapo hapo wanatupa ukwasi, lakini wanafanya pia miamala kwetu. Kwa hiyo basi yale mapato ambayo hayatokani na riba pia yanaongezeka, na kwa pamoja sasa unakuwa ume diversify zile income streams na kuifanya biashara yetu iwe stahimilivu zaidi ili tuweze kuwagusa Watanzania wengi zaidi.
Wakati tunaongelea faida ya robo tatu ya mwaka, moja ya jambo ambalo umelitaja ni kuhusiana na teknolojia kusaidia kupatikana. Moja ya vitu vilivyochangia nyewe kupatikana kwa faida hiyo ni teknolojia. Labda ningependa umfafanulie mtazamaji wetu ni mikakati gani ya kidijitali ambayo TCB Bank imeifanya na ni kwa namna gani imesaidia kuboresha urahisi na ufanisi kwa wateja wenu.
Nashukuru. Sisi kama TCB tunaelewa kwanza ajenda ya digital ni ajenda kubwa ya serikali, kwa sababu kwa kufanya hivyo unawaleta Watanzania wengi zaidi kwenye mainstream. Lakini kingine ni kwamba sisi sasa kama bank natufanya tuweze kwanza kupeleka huduma zetu na kuwagusa Watanzania wengi zaidi. Kwa mfano tuna huduma ya wakala. Sasa hivi tuna wakala 6,000. Kwa hiyo ukiongeza sasa na matawi 82 tulionayo na hawa wakala 6,000, na mwaka huu tunapanga tuongeze wakala 4,000 ili tuweze kufika 10,000, maana yake tutaweza kuwagusa Watanzania wengi zaidi. Lakini pia inapunguza gharama za utoaji huduma wetu. Mteja akija tawini kwa mfano, natumia karibia 5,000, shilingi 5,000 kumhudumia huyo mteja gharama yake. Lakini akienda kwa wakala Unatumia kama takriban 1,000. Kwa hiyo unaona kabisa inaleta unafuu wa gharama tunavyomhudumia huyo mteja, pamoja na kupanua wigo wa huduma zetu. Lakini kingine ni kwamba kupitia uwekezaji huu wa kidijitali tunaweza pia kumobilize ukwasi kwa gharama ndogo zaidi, na mfano mzuri ni hiki ambacho tumezindua kwa ushirikiano na makampuni makubwa haya ya simu. Tumekuja na hii bidhaa ya Kikoba ambayo sasa inawarahisishia wana vikundi namna ya kufungua lakini na kufanya miamala yao kwa uwazi na kwa usalama zaidi. Sasa kwa hiyo kupitia ubunifu kama huu unatuwezesha kwa kweli sasa kumobilize huu ukwasi, kuwa na amana kwa gharama ndogo, na ambayo sasa inatufanya sisi tuweze kuwekeza katika sekta hizi muhimu nilizosema ambazo zina drive uchumi wetu. Lakini kingine tunaona uwekezaji kwenye maeneo ya digital ni muhimu, sio tu kukuza wigo wa huduma zetu, kupunguza gharama, kudiversify our business model. Kingine tunaangalia ni kwamba tutumie teknolojia pia kuleta tija kwenye biashara yetu, operational efficiency, kwa kufanya process reengineering, kufanya automation ya processes zetu. Kwa hiyo na kwa kufanya hivyo sio tu kwamba tunapunguza gharama za uendeshaji, lakini pia tunaongeza ubora wa huduma zetu, kwa sababu tutaweza kutoa huduma zetu kwa haraka zaidi ukilinganisha na jinsi mambo yalivyokuwa kabla ya uwekezaji huu wa kwenye teknolojia.
Naam, kwanza nikupongeze pia kwa kuingiza product mpya ya Kikoba sokoni. Naona uzinduzi ulifana sana. Na labda ungetuambia nini kiliwasukuma kuja na huduma hii ya Kikoba?
Nashukuru. Sisi kama TCB tunajipambanua kama benki inayomwelewa mteja, na tukaona kuna fursa sokoni. Watanzania wengi tunapenda kuwa kwenye vikundi mbalimbali. Wapo ambao wana vikundi kwenye vikundi vya kanisani, vya msikitini, ukoo. Kwa hiyo tukaona kwa jinsi ambavyo hivi vikundi vilivyokuwa vinakuwa managed, hakukuwa na uwazi, hela mnamtumia mtu mmoja anazitunza, hakuna uhakika wa namna zile hela zinavyotumika. Nadhani malalamiko pia yalikuwa ni mengi, tumekusanya hela alafu hela zimepotea. Kwa hiyo tukaona hii ni fursa, na tumeshirikiana basi na haya makampuni makubwa ya simu kuja na hii platform ambayo sasa inaondoa hizi changamoto zote tulizokuwa tunazisema. Kwanza inakuwa rahisi sana kuanzisha kundi, kunakuwa na uwazi, lakini pia kunakuwa na usalama wa hali ya juu kuhakikisha kwamba zile taarifa binafsi za wanavikundi zinakuwa salama. Na kwa kweli tunashukuru na mpaka sasa tumeweza kukusanya takriban bilioni 80, na nadhani sasa kwa sababu makampuni haya yote wamekubali kushirikiana na sisi, tunaamini sasa tutaweza kumobilize ukwasi wa kutosha na itatuwezesha sisi kama bank sasa kusupport hizi segments na sectors muhimu ambazo zinachagiza maendeleo ya nchi yetu.
Na ni kwa namna gani sasa labda huduma hii inaendana na malengo ya TCB Bank?
Ni kweli sisi malengo yetu makubwa kwanza ni kuhakikisha tuna support ile financial inclusion agenda, na pili ku play an active role ya kuchochea maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu. Na tuliona mosi, kwa ukiangalia kwanza latest FinScope report inasema ni asilimia takriban 22, 23 ya Watanzania ambao wana access ya formal financial services ambazo zinatolewa na taasisi za kifedha. Lakini ukileta sasa na makampuni ya simu, Immediately ile financial inclusion ina shoot inafika mpaka 76%. Kwa hiyo tuliona lazima tushirikiane na wenzetu. Kama wanavyosema, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka ufike mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo sisi tuliona hii fursa kwa sababu wenzetu wana customer base na sisi tukasema tutakuja na teknolojia. Kwa hiyo kwa pamoja tumeweza kushirikiana na kudrive hii financial inclusion. Lakini cha pili, hii ni mwanzo tu, hii ni mwanzo tu. Tuna mpango wetu sasa ni kutumia hizi taarifa, na kwa sababu sasa tumewaleta, tuna formalize hizi groups, maana yake itatupa nafasi sisi ya kuanza ku cross sell bidhaa nyingine, kwa mfano mikopo, kuna huduma za bima na kuna huduma nyingine mbalimbali. Na uzuri sisi TCB tumekuwa wabunifu sana, tumeanzisha products mbalimbali kama mlivyosikia mfano za wastaafu, product micro lending, sisi tuna uzoefu wa kutosha, kukopeshana kwenye vikundi, sisi ni moja wa waanzilishi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa tumemove, tumeenda kwenye kidijitali, na kwa sababu tuna uzoefu, tunaamini kabisa tutaweza kutumia hii platform na kuisogeza zaidi hii product sokoni na kuanza kuuza products nyingine. Kwa mfano tunafikiria sasa hivi pia tuwasiliane na Wizara ya Kilimo kuona sasa tunawezaje kutumia platform hii, si ndio, na kugusa wakulima wengi zaidi kupitia hivi vikundi. Nashukuru.
Na umesema lengo lenu ni kuwezesha vikundi vya akiba na mikopo tulivyozoea kutumia njia za kidigitali kupata huduma za kibenki. Waeleze wa Tanzania ni namna gani kikoba kitawanufaisha na kuwapa majawabu ya mahitaji yao.
Sawa. Nashukuru. Kwanza nadhani kumekuwa na changamoto kidogo ya information asymmetry, kwamba kutokana na ukosefu wa taarifa na takwimu imekuwa ikizifanya taasisi nyingi za umma kutoweza kufanya maamuzi. Na ukiangalia namna vikoba vilivyokuwa vinaendeshwa zamani, hakuna taarifa yoyote ambayo ni fomu unaweza kuipata kwenye mifumo. Tunaamini sasa kupitia huu ushirikiano na makampuni ya simu, kwanza taarifa zao zitakuwa zinapatikana, na maana yake sasa over a period of time tunaweza kutumia hizi takwimu na kufanya maamuzi, kwa mfano kuhusu kikundi gani tunaweza kukopesha kwa kiasi gani, lakini na wenyewe pia kupitia taarifa hizo hizo walizonazo kwenye kikundi chao, ni rahisi pia kufanya tu maamuzi kwamba nani tumkopeshe kwa kiasi gani kutokana na takwimu walizonazo. Lakini cha pili ni kwamba sasa kupitia hii tunaweza pia kuuza bidhaa mbalimbali kama nilivyosema, bima na bidhaa nyingine ambazo ni muhimu kwa kikundi chenyewe, lakini pia wana kikundi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo taarifa sasa zitakuwa ni formal, na maana yake zinaweza zikawa zinatumika kwa ajili ya maamuzi ya kibiashara ya kikundi chenyewe, lakini pia wana kikundi. Kwa hiyo kwa kuingia huu ubia na wenzetu wa makampuni ya simu, maana yake tuna drive financial inclusion, lakini tunatengeneza msingi imara sana wa kusupport hivi vikundi kwa ajili ya ukuaji wa shughuli za kimaendeleo.
Okay, labda mkurugenzi, kuhusiana na huduma ya Kikoba Mix, inawezaje kuwaunganisha wateja wa mitandao tofauti pamoja?
Sawa. Nakumbuka hili swali niliulizwa wakati na tunafanya briefing ya editors wa media houses, nadhani ilikuwa mwezi jana. Ni kwamba wateja walituambia kwamba wanafurahia kwa kweli hii huduma ya kikoba. Changamoto ilikuwa ni kwamba kama mteja ana labda yupo mtandao mwingine na kile kikoba ni cha mtandao mwingine, ilikuwa haiwezekani, lazima awe na line ya huo mtandao. Kwa hiyo sisi tunajipambanua kama ni benki tunayomwelewa mteja, na tukaona kwamba hiki ni kitu muhimu na lazima tufanye uboreshaji. Na furahi kuwajulisha Watanzania kwamba Hii huduma ambayo na kampeni ambayo tumelaunch jana ina hiyo capability ya interoperability. Kwa hiyo huhitaji tu kuwa na line ya mtandao fulani ili uwe na kikoba. Popote kama uko Halotel, uko Airtel, uko Tigo, bado kupitia hii platform unaweza kujiunga kwenye kikundi na mkafanya hizo savings na baadaye pia mnaweza kufanya hizo huduma za kukopeshana.
Tunaelewa masuala ambayo yanahusu fedha huwaga kidogo milolongo, migogoro ni vitu vya kawaida kutokea. Labda unamhakikishia vipi mtu ambaye atajiunga katika hizi huduma za kikoba uwazi wa miamala, lakini pia kukwepa dhuluma ambazo zinaweza kujitokeza?
Nashukuru. Kwanza Watanzania wanajua sekta ya kibenki imepata imani kwa sababu ni sekta imekuwepo kwa zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza lazima waelewe. Lakini cha pili, pia inawapa comfort zaidi kujua kwamba katika hii miamala yote wanayoifanya nyuma yake kuna benki. Tena benki yenyewe ni ya serikali. Kwa hiyo imani lazima pia iongezeke. Lakini wahakikishie kwamba platforms hizi tulizonazo tunahakikisha kwamba zina usalama na sisi kama benki tuko ISO certified. Kwa hiyo usalama wa taarifa zao binafsi wale wana vikundi, lakini na kikundi chenyewe ni top priority. Sisi ni benki ambayo tunasimamiwa na Benki Kuu na tunafata pia taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo kuhusu usalama wa miamala yao, usalama wa taarifa zao ni kitu ambacho hatuwezi kucompromise.
Na unaweza kuelezea kazi ya teknolojia katika kuiwezesha jamii ya Kitanzania kuimarika kiuchumi na kujitegemea?
Ni kweli teknolojia ni muhimu sana. Pia hata ukiangalia matokeo ya hivi karibuni ya sensa ambapo 65% ya Watanzania wako chini ya miaka 30, digitally savvy, wanataka huduma zao zote wazipate kutoka kwenye kiganja cha mikono yao. Maana yake ni kwamba uwekezaji kwenye maeneo ya kidijitali ni muhimu sana sisi kwetu kama benki ili tuendelee kuwa relevant kwa jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kingine cha pili ni kwamba nadhani kama nchi kudigitalize uchumi wetu ni muhimu kwa sababu kwanza unaondoa mianya ya rushwa, lakini pia kunakuwa na uwazi na unapanua wigo zaidi wa serikali yetu kuweza kukusanya mapato. Kwa hiyo na sisi kama benki ya serikali lazima kuhakikisha kwamba tunapoweka tengeneza mipango mikakati yetu, lazima tuhakikishe tuna align pia na priorities za serikali. Na ndio maana sisi kama benki katika huu mpango mkakati wetu mpya digital journey ni moja ya strategic themes ambazo tumeamua kwa dhati kuzipursue kwa sababu ya impact yake kwenye sisi wenyewe kama taasisi, lakini pia na serikali. Mosi nilisema kwanza inatusaidia kupanua wigo wa mapato yetu, lakini inaongeza pia accessibility ya huduma zetu kwa wateja, inapunguza gharama za kumhudumia mteja, lakini pia digital journey itatuwezesha kuimprove operation efficiency ya biashara yetu. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake hii itahakikisha kwamba sisi kama bank tunaendelea kuwa profitable, tunatoa gawio kwa serikali, tunalipa kodi, na hiyo inatuwezesha pia kuwagusa Watanzania wengi zaidi.
Naam. Na TCB Bank inaiona wapi Tanzania kidigitali katika sekta ya kibenki, hasa ukizingatia kasi ya maendeleo ya teknolojia na mabadiliko ya tabia za wateja?
Kwa kweli digital adoption kwenye banking industry inakuwa kwa kasi. Zamani tulikuwa tunaona wenzetu wa makampuni ya simu kama washindani, lakini sasa unaona kabisa kuna umuhimu wa kushirikiana na kutengeneza ile synergy. Na nadhani tunaona banks mbalimbali zimeshirikiana na na kampuni za simu kutoa hii mikopo midogo midogo ambayo pia inachagiza maendeleo ya nchi. Kwa hiyo bado safari ndefu, lakini tumepiga hatua kwa kweli kuelekea in the right direction. Na kinachochagiza kingine ni kwamba sasa ushindani ni mkubwa sana kwenye sekta ya kibenki. Tuna banks zaidi ya 50. Na kikawaida kweli banks zimekuwa zikitarget to the formal sector. Ukiongelea mikopo labda ya watu binafsi, wanataka mara nyingi wana target wale ambao wana formal employment. And then kwenye upande labda wa commercial business mna target corporate clients ambao pia ni wachache wako multi banked. Kwa hiyo inafika stage kama inafikia saturation point. Kwa hiyo banks ambazo zitafikiria kwa kweli kuja na unconventional solutions kwa kutumia teknolojia ndo zitakuwa relevant in the future. Na sisi kama TCB tunataka tuwe at the forefront baada ya ku catch up. Na kwa kweli tunafurahi na ubunifu mbalimbali ambao tumekuwa tukija nao toka tulivyoanza kuja na huduma kama hiyo mikopo kwa wastaafu, digital lending, na sasa tumekuja na hii kikoba. Tunaamini kabisa kutokana na uwezo na uzoefu tulionao, tuna timu ya in-house developers hapa, tunaendelea kwa kweli kujibidisha na kuja na ubunifu zaidi kutumia teknohama ili tuweze kukidhi mahitaji ya wateja wetu, lakini pia kuchagiza shughuli za maendeleo ya nchi yetu.
Na kabla tujahitimisha mahojiano yetu, labda ungetueleza mnategemea kikoba kitakuwa kina manufaa gani ya kiuchumi kwa taifa kwa kipindi cha muda mfupi, lakini kipindi cha muda mrefu?
Kwanza nadhani itatusaidia sana sisi kama waanzilishi kwamba kuvileta sasa hivi vikundi na kuviformalize. Hii ni mwanzo mzuri sana, na hii sasa itatujengea msingi wa either sisi banks au serikali kufanya maamuzi ya kisera ya namna gani tunaweza kutumia sasa taarifa hizi na kuchagiza shughuli za maendeleo ya nchi. Kwa mfano kama hivi nilivyosema, labda tuna vikundi pia mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, ndio? Sasa namna gani ambavyo tunaweza tukawaleta kwenye platform hii na wakawa formalized, na basi kupitia hii platform tukaweza kuwasupport kupata pembejeo, kuwasupport kwenye kuvuna na baadaye kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na market ya hizo bidhaa zao. Kwa hiyo huo ni mwanzo. Maana yake sasa tunaweza pia kutumia platform hiyo kutoa solutions mbalimbali kwa sekta nyingine tofauti. Nimeongelea kwa mfano pia swala la mfano bima. Bima kwa sababu ya teknolojia na nadhani kwa sababu tumefanya huu uwekezaji, tunaweza pia kutumia hii platform kuanza kutoa huduma kama za bima. Kwa hiyo naamini ni mwanzo mzuri kwa sababu tunaleta sasa kwenye tuna formalize hivi vikundi na sio tu kwamba sisi itatupa ukwasi kama benki ambao pia itatuwezesha kusupport wafanyabiashara wadogo na wakati kimtaji na kukua, lakini ni platform kwa kweli ambayo itatuwezesha kuplug in vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa na maendeleo kwa nchi yetu.
Naam, asante sana. Na wito wako ni upi sasa kwa Watanzania ambao wanatumia TCB Bank lakini pia ambao hawajajiunga?
Nipende kuwakaribisha wananchi kwenye hii ni benki yao. Benki hii inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wabia wenye hisa wengine ni taasisi za umma. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli kwa ujumla ni taasisi ya umma, ni taasisi yao. Mwaka jana serikali ilituongezea mtaji wa bilioni 131. Kwa hiyo hiyo ni kielelezo tosha kwamba serikali ina imani kubwa sana na taasisi hii, na nitumie fursa hii kwa kweli kuishukuru sana serikali kwa hiyo imani, Na niwaahidi kwamba imani hiyo tutailipa kwa imani, kwa kujibidisha na kwa kuchapa kazi na kwa kutumia uwezo wetu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Tuna matawi 82, tuko bara, tuko visiwani. Tumefanya uwekezaji wa kutosha kwenye mifumo ya kidijitali ambayo inahakikisha sasa upatikanaji wa huduma zetu, lakini pia kwa bei, kwa gharama ambazo ni nafuu. Mwaka huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tuna support zaidi hizi productive sectors kwa kufocus hawa kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, kwa sababu ni growth engine ya uchumi wetu. Tuna ukwasi wa kutosha, tuna wafanyakazi ambao ni waadilifu na ambao wana uzoefu wa kutosha wa kuwahudumia Watanzania. Tunaendelea kufanya ubunifu. Mwaka huu tumekuja na hii product ya kikoba kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha kwamba namna wanavyo manage vile vikundi vyao vya kuweka riba na kukopeshana vinakuja kwenye mfumo, na kwa kufanya hivyo basi kunakuwa na usalama wa akiba zao, lakini pia inarahisisha ya namna ya kufanya ile miamala na zinafanyika kwa usalama mkubwa zaidi. Sisi tunajipambanua pia kama ni one stop center, kwa hiyo huduma yoyote ya kifedha ambayo unaifikiria unaweza kuipata TCB. Na nawakaribisha sana Watanzania na niwaahidi huduma zetu tutaendelea kuboresha ili kukidhi mahitaji yao.
Asante sana mkurugenzi.
Nashukuru, asante sana na karibuni sana.
Hayo ni mahojiano yangu na Adam Mihayo. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa TCB Bank, Tanzania Commercial Bank. Tumeongelea mengi kubwa, ukiona jinsi gani basi usalama wa fedha yako unaimarika. Tuache kufanya vile vikoba kianalog. Unampa mtu anakaa na hela nyumbani, mara unaweza kashangaa kuna moto au kuna hili au kuna mtu mwingine basi hela ya mchezo pia na yeye yenyewe anaitumia kwenye mambo yake, nafika siku anatakiwa kupewa mtu haipo. Lakini ukiweka kwenye kikoba kupitia wenyewe wanakuambia kampeni yao ya toboa na kikoba, basi unakuta usalama wa fedha, unaona nani ametoa, nani ameweka, sio inafika mwisho wa siku unaambiwa fulani hajatoa, kumbe alitoa, lakini taarifa ulikuwa huna. Lakini pia tumeangalia mafanikio ya TCB Bank kwa robo ya mwaka, na umesikia kuna ongezeko la asilimia 35.8 kwa faida. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, hii ni Ayo TV.